Mpole, mnyenyekevu, mchapa kazi hodari. Aha. Mwana mama shupavu, mwenye upendo.
Mheshimiwa Rais, ulielekeza kwa kutupatia maswali kwa njia ya maswali kwamba kama tumechagua kupambana na janga hili bila kufanya lockdown na tuna maeneo ambako watu wanakusanyika kwa misingi ya kisheria. Ukatoa mfano, tunazo shule ambazo wanafunzi wetu wanakaa zaidi ya idadi inayotakiwa wakae katika madarasa hayo. Kwa mfano, darasa la watoto 50 wanakaa zaidi ya mara tatu ya wale waliotakiwa kukaa. Ukaeleza ikitokea incidence ya mlipuko, hao watoto wetu hao tunawaweka katika mazingira ya hatari gani? Na je, hakuna njia ambazo tunaweza tukajiandaa na tukaweka tahadhari ambayo inaweza ikanusuru maisha ya watoto hao? Hivyo hivyo na kwenye maji, ukaelezea kwamba kuna maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu lakini maji hayapatikani, zikiwepo hata taasisi zetu za kiserikali, hospitali, shule na kadhalika. Ukaelekeza kwamba je, ikitokea matatizo kama hayo tunaweza kuyanusuru vipi maisha ya watu wetu? Kwa misingi hiyo ukatuelekeza tutengeneze mchanganuo wa fedha ambazo ulishazitafuta na zikapatikana, tuende kwenye kutafuta masuluhisho yatakayowasaidia watu wetu kukabiliana na jambo hili. Mheshimiwa Rais, ulielezea pia kwamba wataalamu wote dunia nzima wa afya wanakubaliana kwamba njia ya kunawa maji tiririka na vitakasa mikono ni moja ya njia ambazo tunaweza tukapambana na jambo hili. Ukaelekeza yapatikane maji kwa utaratibu ambao Wizara ya Maji taratibu katika maeneo ambayo yana mikusanyiko, taasisi na maeneo yote yale ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tumetenga bilioni 46.2 ziende katika kurekebisha masuala hayo ya maji mijini na bilioni 55.5 kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maji katika upande wa vijijini ili kuweza kufanya maji yapatikane kwa ukaribu na kwa kila wakati kama njia ya kukabiliana na janga la UVIKO-19. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba jambo hili ni la kihistoria. Katika historia ya nchi yetu unaenda kuweka rigi zile za kuchimbia visima, magari yale ya kuchimbia visima, unaenda kununua magari ya kuchimbia visima 25 kwa mpigo, na kila mkoa utakuwa na gari lake. Kila ofisi ya RUWASA ya mkoa itakuwa na gari lake, na magari ya akiba yatabaki na makao makuu. Na kwa maeneo ambayo yana ukame kwamba wakichimba maji wanaweza asiyapate, Mheshimiwa Rais, unaenda kununua mitambo ile ya kujengea mabwawa mitano, yani kila ukanda katika pande zile tulizosoma kwenye jiografia utakuwa na gari lake ambalo liko huko huko kwenye ukanda huo kwa ajili ya kuchimba mabwawa katika maeneo ambayo yana ukame, ambayo wakichimba visima hawatapata maji hayo. Hii ni jambo ambalo litakuwa la kihistoria na Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema katika hotuba zako ikiwemo ya bungeni, unaenda kumaliza kabisa kabisa tatizo la maji, lakini pia unaenda kuwaweka Watanzania katika mazingira salama ya kupambana na magonjwa likiwemo hili la COVID pamoja na mengine ya mlipuko ambayo yanaweza yakazuilika kwa utaratibu wa maji.
Ugonile Mbeya, Twambombo, Tanzania. Hayo yamekuwa ni ya Dkt. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, katika mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO-19. Amezitaja zaidi ya bilioni 100 zitakazotumika kwenda kutatua kero ya maji mijini na vijijini. Sasa tumetoka kwenye makaratasi na kwenye matamko, tunaingia saiti. Tumeimulika Morogoro, tukaingia Iringa na sasa ni zamu ya Mbeya. Mbeya hapa zimemwagwa zaidi ya bilioni 3. Lengo ni moja tu, kwenda kumtua mama ndoo kichwani. Tutakwenda kumulika pamoja nawe katika TUNATEKELEZA ni kwa namna gani Mbeya wanazitumia fedha hizi katika kuifikia dhamira ya kumtua mama ndoo kichwani, si zaidi ya mita 400. Utakuwa nami Esero Mafuru kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Esha Mwidin. Mpiga picha wetu ni Hamisi Mwege na mwongoza kipindi hiki ni Henry Mbilinyi. Karibu tuyamulike yaliyomo Mbeya katika miradi ya UVIKO-19 hususan katika sekta ya maji.
Mbeya ya kijani inajivunia zawadi ya asili ya vyanzo vingi vya maji angavu.
Mkoa huu pia umepewa jukumu la utekelezaji wa miradi ya maji kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO-19, maarufu sana kama fedha za UVIKO. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Mbeya UWASA, inao mradi mmoja katika utekelezaji huu. Kutoka chanzo cha maji cha Nzovwe zimewekezwa fedha za kutosha hapa kuhakikisha ndoo ya mama inatuliwa kichwani. Shughuli inayoendelea kutoka kwenye chanzo hiki kuelekea kwenye tanki anaisimulia vizuri CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji wa Mbeya UWASA.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika jiji la Mbeya ni taasisi ya umma ambayo imepewa dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wanaoishi katika jiji la Mbeya, lakini pia na mji mdogo wa Mbalizi. Katika kutekeleza dhamana hii, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya imekuwa na mafanikio makubwa, ikiwemo kufikisha huduma ya maji kwa wananchi kwa zaidi ya asilimia 80. Mpaka sasa hivi mamlaka yetu ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 51,500,000, lakini mahitaji ya wananchi kwa siku ni lita milioni 90. Kwa hiyo uwezo sasa hivi tulionao, tunaweza tukasema mahitaji ya wananchi tunayafikia kwa takriban asilimia 58. Sasa ili kuweza kuondokana na changamoto hii, mamlaka inayo mipango ya muda mfupi lakini pia na muda mrefu, ili inapofika mwaka 2025 basi wananchi wetu nao wahudumia wao wamepata huduma ya maji safi kwa asilimia 100. Katika kutekeleza hilo, mamlaka inayo mradi inayoitekeleza katika kipindi cha muda mfupi, na moja ya miradi hiyo inayotekelezwa katika kipindi cha muda mfupi ni mradi wetu huu ambao tunautekeleza chini ya programu ya UVIKO-19. Mradi huu unalenga kuchangia takribani lita milioni 4 kwa siku utakapokuwa umekamilika. Na mradi huu tumeusanifu mahususi kabisa ili kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua ile changamoto kubwa tulionayo ya uwezo mdogo wa kuzalisha maji. Mradi huu umeanza kujengwa kwa kuanza kujenga banio mahali hapa tulipo, ambapo eneo hili linajulikana kama Nzovwe. Kama mnavyoona, banio limeshakamilika kujengwa kwa asilimia 100, na baada sasa kuwa tumejenga banio, tunaenda katika sasa sehemu ya pili ya kuanza kujenga bomba la kuweza kusafirisha maji kutoka kwenye hili banio kwenda kwenye tenki ambalo litapokea maji haya ambayo lipo katika eneo la Iyela. Kama mnavyoona kazi zinaendelea, ambapo banio limekamilika, lakini ulazaji wa mabomba na kuchoma mabomba unaendelea, na kwa ujumla wake mradi huu umefikia karibu asilimia 38. Tumejipanga ili kuhakikisha kwamba inapofika katikati ya mwezi wa 5 mradi huu umekamilika na uanze kutoa matokeo kwa wananchi. Gharama ya mradi huu ni milioni 557, na mpaka sasa hivi tunaishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeshatuletea milioni 492. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 90 ya pesa zote za mradi huu tayari tumeshazipokea. Wenyewe kwa upande wa upatikanaji wa pesa hatuna changamoto yoyote. Mradi huu ukikamilika unaenda kuhudumia wananchi wapatao 55,000 ambao wataweza sasa kupata huduma ambayo imekuwa bora zaidi, watapata maji ambayo ni tosherevu, lakini pia maji ambayo ni safi na salama, ili kuwawezesha sasa kushiriki vizuri katika masuala mazima ya kujenga uchumi wao, lakini pia kuimarisha afya zao. Miradi yote ikikamilika inaenda kutuongezea takriban lita milioni 15. Kwa hiyo tuna imani kwamba inapofika tarehe 30 mwezi wa 6 tunaenda kuwa na uwezo sasa wa kuongeza zaidi ya lita milioni 15 kwa wananchi na kuweza sasa kupunguza ule ukali sasa wa mgao wa maji katika maeneo mengine ili wananchi waanze kupata huduma vizuri. Sisi kama taasisi ya umma pia tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye kwanza amekuwa na ubunifu wa hali ya juu wa kuweza kutafuta pesa kupitia programu ya UVIKO-19 na sehemu ya pesa hiyo akaielekeza katika kutekeleza miradi ya maji. Tumekuwa na changamoto katika eneo hili pamoja na umuhimu wake, Lakini na imani kwamba pesa nyingi alizowekeza katika eneo hili katika sekta ya maji zitaenda kuzaa matunda mazuri kwa wananchi wetu, wataweza kupata maji safi na salama, lakini pia ya kutosheleza, na hili jambo litaenda kuwafanya wananchi wetu kuweza kushiriki katika shughuli za uchumi, lakini pia na afya zao zitaweza kuimarika na hatimaye tutaweza kuwa na taifa ambalo ni bora la wananchi wenye afya ya kutosha na hivyo kuchochea maendeleo ya taifa.
Ni shughuli adhimu ya kujitoa na kujitolea. Vijana wakakamavu wako hapa kuhakikisha mabomba yanalazwa. Haiwi rahisi kuyafikia maeneo haya ya utekelezaji, lakini TUNATEKELEZA imenuia kukupeleka site. Uunganishwaji wa mabomba unahitaji umakini mkubwa. Mafundi wamo kazini na shukrani zao zote ni kwa serikali kwa kufanikisha haya.
Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutuwezesha kwa hizi shughuli. Sisi kama vijana tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Manufaa ya huu mradi sisi kama vijana tumeupokea kwa mikono miwili kwa sababu yani ni sehemu kama ya ajira yetu sisi. Baada ya kulandalanda huko mitaani, sasa hivi tuko hapa tunafanya kazi. Kwa ujumla shughuli zangu mimi ni fundi bomba alafu ni dereva bodaboda. Kwa nikipata kazi kama hizi nakuwa nipo katika mazingira kama haya. Tulipewa utaratibu kwa kuomba hii kazi, tukapewa vitabu, tukashindanishwa. Mungu sio Asmani na Mungu sio binadamu, nikafanikiwa kupewa mimi. Manufaa ni mengi kwa ujumla, kwa sababu kwa sasa niko kwenye sehemu tofauti na ile niliyokuwa niko mwanzo hapo awali. Kipato kimeongezeka kwa sehemu kubwa sana, ni kipato kimeongezeka kutokana na issue. Napenda kuwashauri vijana wengi tusiwe na ile roho ya hofu, tusiwe na ule uoga kwamba labda ile miradi wanafanya wale ambao tayari umri umeshaenda, lakini hata sisi vijana tuna uwezo wa kufanya hivyo. Nilithubutu nikafanikisha. Kwa na washauri vijana wenzangu ambao wako huko mitaani hawajaribu kujishughulisha na vitu kama hivi, na wao wajiongeze waweze kufanikisha hili swala.
Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara.
Lakini kando ya mradi huu wa fedha za UVIKO-19, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, Mbeya UWASA, inasema wanayo mipango mingine kuhakikisha wakazi wa jiji la Mbeya wanaondokana na adha ya maji.
Tunakuja sasa na mradi mkubwa wa Kiwira. Mradi huu umeshaanza kutekelezwa na mradi huu unachukua maji kutoka katika wilaya ya Rungwe ambapo tumeweza kusanifu chanzo kikubwa chenye uwezo wa kutoa lita takribani milioni 125. Mradi huu ukikamilika unaenda kuondoa kabisa kabisa changamoto ya upatikanaji wa maji katika jiji la Mbeya, lakini pia katika mji mdogo wa Mbalizi ambao tunauhudumia.
Kutoka jijini Mbeya ni zamu ya wilaya ya Rungwe. Miradi miwili inatekelezwa hapa. Jiografia ya maeneo haya ni kijani kibichi sana na mvua za mara kwa mara. Mhandisi Hans Patrick ni meneja wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Mbeya. Aliongoza timu ya TUNATEKELEZA katika kupanda na kushuka kwenye vilima kuelekea mradi wa maji uliopo chanzo cha Mto Mbaka.
Hapa tulipo ni chanzo cha Mto Mbaka ambao katika wilaya ya Rungwe. Mto huu unahudumia vijiji 16 kutoka katika wilaya ya Rungwe, lakini vile vile kama unavyoweza kuona mto huu pia unahudumia mji wa Tukuyu. Ndo tumelaza bomba ambalo bado ujenzi unaendelea ili uweze kuhudumia pia mji wa Tukuyu.
Vile vile mto huu utahudumia vijiji 17 ambavyo tuko katika hatua za mwisho za usanifu ili mradi huo tuweze kuutangaza na uweze kutekelezwa na kuhudumia vijiji vingine 17. Kwa hiyo mto huu utahudumia vijiji 17 ambavyo bado haujaanza kuhudumia na tayari unahudumia 16, lakini pia utahudumia mji wa Tukuyu. Fedha hizi tunazotekeleza ni fedha za mfuko wa maji kutoka mfuko wa maji wa taifa, kwa maana yake ni fedha za serikali ya Tanzania. Kwa vijiji hivyo 16 ambavyo tayari tumetekeleza ni fedha ambazo tumezipata kutoka mfuko wa maji. Lakini vile vile na huu mradi ambao unapeleka maji kutoka kwenye chanzo hiki kwenda kwenye mji wa Tukuyu utatumia fedha za Tanzania ambazo zinatoka mfuko wa maji. Na ninapozungumzia usanifu ambao unaendelea ambao utahudumia vijiji 17, fedha zote hizo ni fedha za serikali ya Tanzania ambazo zinakusanywa kupitia mfuko wa maji. Katika mkoa wa Mbeya kwa upande wa vijijini ambako sisi RUWASA tunasimamia, tutatekeleza jumla ya miradi 6 ambayo iko katika majimbo 6 ya uchaguzi. Tunaenda kutekeleza mradi wa maji katika wilaya ya Kyela, tunaenda kutekeleza mradi katika halmashauri ya Busokelo na wilaya ya Rungwe, lakini vile vile tuna mradi wa maji katika wilaya ya Chunya ambao ni Sangambi, tuna mradi wa maji katika wilaya ya Mbarali na Mbeya vijijini ambao unaitwa Shizuvi. Jumla ya fedha kiasi cha bilioni 3.4 zinaenda kutumika kuhakikisha kwamba tunawapatia wananchi wapatao 127,000 kupitia fedha hizo. Lakini vile vile tunategemea kulaza mtandao wa bomba wa kilomita 86. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wananchi 127,000 waenda kupata huduma ya maji kutokana na hizi fedha za kupambana na UVIKO katika mkoa mzima wa Mbeya, hususan katika eneo la vijijini. Kwa mfano katika wilaya ya Chunya tuna mradi mkubwa ambao ni unaitwa Matwiga. Mradi huo kwa awamu ya kwanza tumeshachimba bwawa na tayari unahudumia, utaanza kuhudumia hivi karibuni, utaanza kuhudumia vijiji viwili. Lakini mpango uliopo na ambao tumeshapata mkandarasi ni kuhudumia vijiji vingine 6 kupitia mradi huo wa Matwiga ambako chanzo ni bwawa. Lakini vile vile tuna mradi mkubwa wa Makongorosi ambao unahudumia mji mzima wa Makongorosi. Kupitia COVID-19, hizi fedha za COVID tunatekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Sangambi katika wilaya ya Chunya. Lakini pia kupitia bajeti ya 22/23 tumetenga fedha pia kwa ajili ya kuendelea kutafiti vyanzo vya maji ili kuwezesha kupunguza tatizo la maji katika wilaya ya Chunya. Tatizo kubwa linalotukabili katika wilaya ya Chunya ni vyanzo. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na wataalamu wa bonde la Ziwa Rukwa ili kuweza kutafuta vyanzo, na sisi tunatekeleza miradi katika eneo hilo kuhakikisha kwamba tunawanasua wananchi katika tatizo kubwa la upatikanaji wa huduma ya maji. Kuanzia niwahakikishie kwamba kuanzia mwezi wa 6 tutakuwa tayari tumeanza kupata huduma ya maji, sababu sisi tumesaini mikataba mikubwa miwili. Mkandarasi wa kwanza anatekeleza miradi katika maeneo matatu, kwa maana ya kwamba tuna mkandarasi ambaye anaitwa Make Engineering, yeye anatekeleza miradi katika wilaya ya Kyela, Busokelo na Rungwe, na utekelezaji umeanza katika maeneo yote hayo matatu, yanaenda sambamba. Tukitoka hapa, mojawapo ya maeneo ambayo utaenda kuona, utaona tumekwisha jenga intake, tumeshalaza bomba na baadhi ya maeneo maji yameanza kutoka. Tumeamua tuunganishe moja kwa moja ili tuweze kutumia maji hayo kwa ajili ya ujenzi wa tenki lile ambalo tutalijenga. Tutajenga tenki kubwa ya cubic mita 90 ambayo ni sawa na lita 90,000 katika kijiji cha Kifunda ambapo ni eneo sio mbali na hapa tulipo. Kwa hiyo tutaenda kuona. Lakini ukienda upande wa Chunya tutajenga tenki kubwa na tumeshaanza ujenzi la lita 150,000 ambao tunajenga katika urefu wa mita 9, katika reza ya mita 9. Tayari tumeshachimba kisima na utekelezaji unaendelea. Na kwa upande wa malipo tayari tuna process malipo tuweze kuwalipa wakandarasi wote wawili. Mkandarasi wa kwanza aliomba advance payment na tayari tunaandaa malipo kwa ajili ya kumlipa, na ule mwingine tayari ame raise certificate namba 1 na tayari tunafanya ukaguzi ili tuweze kumlipa. Kwa hiyo tunategemea ifikapo mwezi wa 6 mwanzoni wananchi waanze kupata huduma kwa vijiji vyote 6 ambavyo tunavitekeleza. Lakini tutaanza na kijiji cha Ifunda, kinaweza kikatangulia zaidi, Sangambi, lakini na Itamboleo katika wilaya ya Mbarali wanaweza kupata kutokana na Na urahisi wa miradi iliyoko pale. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba fedha hizi hazitumiki kinyume na tulivyopanga kutekeleza. Kile ambacho tumepanga kukitekeleza tutahakikisha kwamba kimetekelezwa, na tumejipanga kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wilaya. Katika ngazi ya wilaya tayari tuna waratibu ambao tumewachagua kwa ajili ya kusimamia kila eneo la mradi. Kwa mfano, tuna msimamizi anayesimamia upande wa Kyela, tuna msimamizi anasimamia upande wa Busokelo, Mbarali, Mbeya vijijini na Chunya. Lakini vile vile tuna mratibu ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kazi inaenda kama ilivyopangwa. Na ndiyo maana tunapofikia hatua ya kumlipa mkandarasi, basi tunaunda timu pia ambayo inahakiki kuhakikisha kwamba kile kinacholipwa ni kile ambacho kiko kwa mujibu wa mkataba. Hatutaweza kulipa kitu ambacho kiko nje ya mkataba. Tutazingatia viwango, lakini pia tutahakikisha zile fedha tunalipa kulingana na mkataba. Hatutaenda nje ya mkataba. Wito nao utoa kwa wananchi ni kwamba sisi kama RUWASA tunapojenga miundombinu ya maji, jukumu kubwa liko kwao kuhakikisha kwamba miundombinu hii wanaitunza, ikiwa ni pamoja na mazingira ambayo yanazunguka miundombinu ile ya maji. Kwa mfano, tunaposema kwamba tunakuwa na chanzo cha maji kama hiki, kwamba angalau mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji tusiwe na activities zozote, yani shughuli za binadamu zinazoendelea. Kama unavyoenda kujionea katika maeneo haya ambako tupo, hakuna shughuli yoyote ya binadamu. Lakini pia tutaendelea kuunda vyombo vya watumiaji maji ambavyo ndio watakuwa waendeshaji wakubwa wa shughuli hizi za maji na watashiriki katika kutunza miundombinu ya maji, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji ya kutosha na salama. Kwa miradi mizima tunategemea kutumia shilingi bilioni 3.4 na fedha hizo zipo. Kwa hiyo tunalipa kulingana na kazi inayofanyika. Kwa hiyo fedha zote zipo, hatuna tatizo la fedha. Fedha kadi mtu mkandarasi anavyo raise, anavyoomba kulipwa, na sisi tunamlipa kulingana na kazi aliyofanya. Kwa hiyo fedha zote zipo na tunalipa kulingana na kazi iliyofanyika.
Kiongozi wetu yuko hodari imara, Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango, kanyaga twende. Suluhu mpango.
Pia RUWASA Mbeya inajivunia kutoa huduma katika kijiji cha Itagata nje ya fedha za UVIKO-19. Mradi huu umewajaza wananchi ndimi za shukrani.
Nimerudi Itagata ili nimerudi 96. Nilikuwa sipo, nilikuwa kazini huko nje. Lakini matatizo yalikuweko ya maji hiyo 96. Lakini tangia mwanzo za mababu zetu walikuwa hawana maji. Walikuwa wanafuata maji kwenye mabonde. Mpaka sasa hivi haya maji yamekuja juzi. Tunashukuru kwa mradi huu kwa kutuletea. Hatukutarajia hata waliokufa wakifufuka sasa hivi wakisema hili sio Itagata. Kwa sababu mbadiliko umekuja mwingine. Na hivi hata sisi wenyewe yamekuja maji, umekuja umeme. Hivi tunajiofea na tutavamiwa na makabila tofauti. Wataanza kununua viwanja, tutakuwa tunauza, wananunua, tutaanza na siku kunjwa tena, tutaanza kutokuwemo maji ndani, maana inabidi atoke shambani aende akachote huko bondeni, inakuwa pana umbali. Huku mimi nimetoka kulima, nakuta maji hamna, na alafu nimetoka kuchunga ng'ombe, chakula hamna, yeye yuko mtoni yuko kufua manguo. Hivi sasa hivi ndio tunaona yani ndio kumbe mji umebadilika, maji yamekuja. Buguzi buguzi na wanawake hawana hamna, na watoto hamna. Ntambuguzi nini najichotea maji hapa na kunywa.
Na kuoga mnaoga mara tatu naambiwa sasa.
Hata mara sita nikitoka huko kwenye vilabu vyangu mimi naoga si joto. Ile najiogea mimi nalala.
Tuseme yani haya maji yametusaidia sana. Na pia yametutatulia changamoto nyingi. Maana tulikuwa tunachota maji mbali sana. Ukimtafuta kijana kwenda kuchukulia maji anakuambia ndoo moja 500 kwa anakufikishia hadi nyumbani. Kwa ukiamua mwenyewe uende ukachote pia ni umbali na mlima ni mkali, sio uongo.
Kwa hapo utajitahidi utafute 500 au 1000 akakuchotea ndoo moja uendelee kuyatumia. Kitoka kuchota maji utashangaa umefika nyumbani umechota ndoo moja, na ndoo moja hiyo ukimpa wa kibarua kwenda kuchotea ni shilingi 500. Kwa umebeba mwenyewe umeenda kuchota maji. Unafika nyumbani hakuna maji hata tone moja. Alafu nashangaa unafika nyumbani baba anasema hayo maji nataka nimpe ng'ombe. Hapo ugomvi unaanza ndani ya nyumba. Maji nimechota ndoo moja. Alafu naye baba anasema nampa ng'ombe. Tena nirudi tena kuchota maji. Utashangaa labda ni kipindi sasa cha jua kali. Na jua limewaka, mtu umechoka. Labda umetoka shambani ndio unapitia huko huko na ndoo nikachote na maji, unafika nyumbani tena mwingine anasema naenda kuyatumia. Jamani, ilikuwa ni kazi kubwa sana. Tusiseme tuongo, ila kwa kupata haya maji tumepata nafuu kubwa, yani tuseme tu yani ni furaha kubwa katika majumbani mwetu. Na mpaka saizi maji tumeanza kutawanya kwenye majumba yetu. Yani saizi ni furaha, yani hata tunatumia yani tuwezavyo. Tukutindaga fijo mama wetu Samia, yani kufuma lulu afikire madaraka misi tulimo tukutumia yani huo tuiganile. Yani misi pakaja yani tukoonania abandu kusukusua bikoga yani mara tatu kuisiku. Amisi papo kali kifuki tukana shida na jimo. Po tukutindaga fijo mama gwetu endelele ni mbombo na kyala ntulege mbombo jendelelege amisi tuwe bandu tukutumia bubo tuiganile.
Kusema kweli, changamoto ya maji ilikuwa inatusumbua sana. Lakini baada ya kuja kupokea huu mradi, wananchi wangu kijiji Itagata wamefurahi na wamepokea kwa furaha. Kwa ndio changamoto ya kufurahi sana kwa serikali kutusaidia na kutuona kwa ajili ya huu mradi. Kijiji changu kina wananchi wasiopungua 6,800 na wote wanapata maji. Maji kusema kweli ambako tunachota kuwepo ni mbali sana, sio pungufu mara nyingine kilomita 6, 5. Kwa sababu sisi ukianza kuangalia wilaya ya Rungwe hii tuko mwinukoni sana. Kwa vyanzo vya maji viko chini sana. Lakini baada ya kuja kupata huu mradi wananchi walifurahi sana. Pia hata kuwasaidia kina mama wale ambao wanafanya kazi kwa ajili ya maji. Kwa ndio kitu cha kushukuru sana kwenye serikali na Mungu azidi kuwabariki sana kwa hii huduma ambayo imekuja kwetu sisi wananchi. Yaani kufaidika kwa maji haya karibu moja, ukianza kuangalia hata kwenye taasisi zetu hususan kwenye sekondari. Sekondari yetu ipo Itagata hapa moja hatukuwa na maji. Lakini kufikia kipindi hiki tulivyopata maji tumesambaza sehemu zote, kwa maji yanapatikana. Kwa hiyo kila mtu ambaye ni mgonjwa, wakina bibi, wazee wanaenda kutumia huu mradi wa maji. Wazee ambao wanapata changamoto kubwa sana kufuatilia maji sehemu ya mbali. Kwa sababu ukianza kuangalia mtu kufuata maji mbali, anaweza kupambana mengine na utelezi, kanguka huko. Lakini baada ya kusogeza maji kwa karibu, kina bibi tumewasaidia sana huu mradi. Kwa wamefurahia sana kwa kasi.
Kutoka faraja na matarajio mengi ya wanambeya, tunasalia bado wilaya ya Rungwe. Tunakifikia kijiji cha Kifunda. Mradi wa maji unaoendelea kujengwa hapa upo chini ya usimamizi wa mhandisi Felix Msangi kutoka RUWASA.
Mradi huu unagharimu milioni 441 na unakwenda kuhudumia wakazi wapatao 17,000. Mradi kwanza, kazi ambazo mkandarasi atakuwa azitekeleze ni ujenzi wa banio kama mnavyoona, na ulazaji wa bomba, njia kuu ya bomba kilomita 1 mpaka kwenye tenki litapojengwa, na baadaye kutakuwa kuna network ya bomba ya kilomita 14 na ujenzi wa vituo vinne vya kuchotea maji. Kutakuwa kuna connection za wananchi kukonektiwa kwenye mtandao wetu wa bomba kwenda kwenye majumba yao, japo tutakuwa na hivyo vituo vinne vya kuchotea maji, lakini haizuii mwananchi kukonektiwa maji baada ya mradi kukamilika kwenye nyumba yake. Maanake lengo la serikali ni kuhakikisha maji mwananchi anayapata katika umbali mdogo zaidi. Changamoto tulioipata kama unavyoelewa, mazingira yetu ya wilaya ya Rungwe ni mazingira ya mvua muda wote, na miradi hii tumesaini mkataba mwezi Januari ambapo ni miezi ya mvua. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto ya kipindi cha mvua, kuna baadhi ya kazi zilikuwa haziendi kwa spidi kwa sababu ya mazingira ya mvua. Lakini kwa swala la fedha, fedha zilishafika, fedha zipo, tunaamini mkandarasi ikiomba certificate ataipata kwa wakati.
Matumaini yetu kwa sasa, tumeona mradi huu unavyoenda, matumaini yetu kwa mradi huu ni makubwa sana, na tunashukuru sana serikali kwa sababu sasa tunaenda kupata utatuzi wa tatizo la maji kwenye kijiji chetu. Tumeshirikishwa kwa hatua za awali, tuliweza kufanya vikao vya serikali ya kijiji pamoja na mikutano ya kijiji ili kutoa taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo na baadhi ya vijana wameshiriki pia kama nguvu kazi kwenye mradi huu kuchimba mfereji. Nazungumza na kina mama Kwamba mradi huu utakapokamilika wakina mama watanufaika sana, kwa sababu pia mimi ni afisa mtendaji wa kijiji, nimekuwa nikipata malalamiko pia, na kumekuwa na vyanzo vya ugomvi katika ndoa mbalimbali kwenye kijiji kutokana na tatizo la maji. Mara nyingi wanaume huwa wanakuwa na mawazo negative. Mwanamke anaweza akatoka kwenda kupata maji, na kwa kuwa ni mbali, wanaamini kwamba alikuwa kwenye mambo mengine tofauti na hayo. Kwa hiyo wakina mama, mradi huu kukamilika utawasaidia sana, kwa sababu sasa mama maji yatapatikana nyumbani. Nashukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu wa maji, kwa sababu Kifunda tumekuwa tukipata shida ya maji kwa kipindi kirefu, na hata watumishi sasa tumekuwa tukikaa nje ya kijiji kutokana na tatizo la maji, tunafuata huduma za maji. Kwa hiyo tunashukuru sana. Alafu pia kwenye kijiji tuna taasisi tatu, tuna kituo cha afya ambacho sasa kinajengwa kitaenda kukamilika hivi karibuni, na tuna shule ya sekondari pia ambayo imefunguliwa mwezi Januari na shule ya msingi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa sababu sasa tutakuwa tuna maji kwenye kijiji.
Ya Rungwe yakiendelea, sasa ni Chunya.
Kanyaga twende, kanyaga twende, Tanzania yetu isonge mbele.
Mchakato unaendelea, TUNATEKELEZA baada ya kumulika yaliyoko kule Busokelo, lakini pia Mbeya mjini kwa miradi ya UVIKO-19 hususan katika sekta ya maji. Tunakwenda sasa kuzifuatilia zaidi ya milioni 500 kati ya zile bilioni 3.4 zilizo katika utekelezaji wa miradi ya UVIKO-19 katika mkoa wa Mbeya. Huko tunakwenda kushuhudia pamoja yanafanyika yepi Chunya, hususan kituo chetu kitamulikwa pale kijiji cha Sangambi, kata ya Sangambi, ambapo mama anakwenda kutuliwa ndoo kichwani. Wananchi wana mengi ya kueleza kwa kina, ni kadhia zipo na kutana nazo, lakini matarajio ama mategemeo yaliyobebwa kwenye mradi huu ambao hapana shaka itakuwa ni kitulizo cha nafsi zao panapotajwa shughuli za mradi huo wa UVIKO-19 kwenye sekta ya maji.
Anatuhimiza upendo, mshikamano, uwajibikaji. Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi.
Tunapenda kuishukuru serikali kwa kuwa imeweza kutuletea huu mradi wa maji. Kiufupi tumeupokea vizuri. Kwa jinsi tunavyozidi kuona wanaendelea na hii kazi, tumefurahia sana. Pia tunawashukuru sana sisi kama wananchi wa Majengo. Sasa Mungu awabariki. Tunatamani ingekuwa hata kesho iwe tayari, ila sasa kwa sababu bado mnaendelea na ujenzi na sisi tunazidi kusubiria. Kwa kweli maji yanaumiza, maana maji imekuwa ni changamoto kubwa kwa kijiji chetu. Kwa hivi tunavyoona mnaendelea na kazi, kiufupi tumefurahi sana. Kwanza walivyotangaza kwamba yanakuja maji, mimi binafsi nilifurahi sana. Maana unaweza kukuta kuna ndugu zangu wengine wanatoka mbali kama huko Mbeya, wakifika hapa wanaogopa hata kufua, maana maji yaliyoko hapa ni ya chumvi. Mfano kama vitenge vyetu ukishafua tu tayari kimeshapauka na kuchanika. Mtu anakuambia mpaka nitakaporudi nyumbani, na maana hata akikaa muda mrefu ataendelea tu kuvumilia. Oh, kiufupi yakifika maji tutafurahi. Maana kuna kufua, kuna kuoga. Kama nilivyosema maji ni changamoto kubwa. Wengine wachimbaji huku wanatoka makazini, anafika nyumbani maji hamna, kwa kwenda kuchota ni mbali, na tunakoenda kununua unakuta muda umeshaenda, maji wameshafunga. Sasa tayari unakuwa unaanza kwenda kugonga kwa majirani. Naomba jamani mnisaidie angalau nipate hata maji ya kunywa, maji ya kupikia, watoto hawajaoga. Mzee ametoka kazini anashindwa hata kuoga, maji hamna. Changamoto ni kubwa. Sometimes kuna muda mwingine unakuta hata hiyo 500 kwenda kununua maji 200 ni shida kuipata. Sasa nifanyeje ili niipate hiyo 200? Nipate maji. Ndo kama hivyo tunaanza kuhangaika huku na huku, mara ndo kama hivyo tunaenda kuchota hayo huku, ng'ombe wanapita, watu wanaoga, inabidi uchote tu hayo hayo pikie. Yaani nipo tayari kwa lolote, maana najua hata kama kutakuwa na gharama lakini ni ya muda mfupi. Kikubwa nipate maji. Na mimi nikisha kuwa na maji kwangu, yani kwangu itakuwa ni furaha. Yani kwanza na mimi nitajiona naishi Mbeya tena. Sio siishi Majengo. Kiufupi tunawashukuru. Tiga mwasali kwa sana. Mungu awabariki.
Mimi kwa hapa nimeishi miaka 32.
Tangu niko mtoto mdogo, enzi hizo na miaka 5, tulikuwa tunachota maji, na ng'ombe zilikuwa zinakunywa. Yaani tulikuwa tunachota maji kwenye vikorongo yanayoshuka yale, ndio tunachota tunaenda tunakunywa. Yaani muda wa kiangazi ule yanakauka maji, kuna mito wanakuwa wamejengelea wale wa mifugo. Manake mifugo inakunywa na wewe unaenda unachota, mnaenda kunywa nyumbani. Muda mwingine hata sehemu ambayo tulikuwa tunaifuatia maji sio kwamba ni jirani, unaweza ukatoka hapa tulipo kama saa moja unaweza ukafika kwenye maji. Maji yenyewe hayo kwingine wanaoga, kwingine ng'ombe zinakunywa na sehemu nyingine tunachota. Ila sio kusema labda wamegawa, labda kuna tabaka kusema hili shimo sijui la ng'ombe sijui ni bwawa, yani kiujumla. Ndio ile ile tunachota maji tunapikia, mengine tunakunywa, mengine mifugo na mengine tunakunywa binadamu. Yakija maji haya nitafurahi sana kwa sababu mboga zenyewe ilikuwa ni shida. Hata kusema ulime hata kabustani matuta moja nyumbani upate hata kupata mboga, kama huna hiyo unaweza ukachuma. Inakuwa tulikuwa tuna shida yani na mboga, hata mboga zenyewe wanakuwekea vifungu viwili, nani majani matano mawili shilingi 500. Lakini sasa hizi yakija maji unaweza kulima bustani matuta matatu ukapata mboga la kula haraka haraka, japokuwa hata kama nani viungo havipo unaweza ukaweka chumvi ukala, kwa sababu maji yapo, unakuwa na uhakika. Usipokuwa na maji unakuta saizi kama hali ya saizi maji hauna, mboga hauna, hela hauna. Inakubidi ukafuate maji. Sehemu ya kufuata maji kama saizi na ng'ombe hizi za wafugaji wenzetu wa Sukuma ambazo zimekuja. Unafika kule maji yenyewe yamevurugika. Muda mwingine hata wanafunzi shuleni wanaenda wananawa usoni tu, hata kunawa miguuni inashindikana. Ndio yani nashukuru kwa sababu mradi huu, yani naishukuru serikali sana sana sana. Yani watakuwa wametuokoa pakubwa sana. Na sitajisikia kwamba kweli ni binadamu.
Kwa kweli kuhusu maji yametusumbua sana. Kama sisi wanandoa, mpaka yani unaweza ukafika mwafaka mnagombana na mume wako kuhusu maji. Watoto shuleni wanaenda bila kuoga. Utakuta nguo chafu, ameshindwa hata kunani, umeshindwa kufua nguo kwa kufuatana maji. Maana hayo maji unaweza ukakuta una 500 hiyo hiyo, hauna nyanya, hauna mafuta. Maji ndoo 3 500. Nikinunua leo 3 500, kesho nakuwa hamna hela. Nikienda maji sehemu ni mbali, mume wangu anakuja ananipiga. Umechelewa wapi? Wewe lazima umepitia labda kwenye magenge kuongea mara nini. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kutuletea maji. Na tena isitoshe, yani ingewezekana tungeomba yani hata mwezi wa 5 yaje yamekamilika jamani. Maji tunapata shida, ndoa zinasumbua kwa kweli kuhusu maji. Nguo nikifua leo mpaka mwezi ujao ndo nitafua tena nguo. Namaliza siku 3 sijaoga. Mwanaume yani mpaka utakuta anavuta gosho, utafikia anavuta gosho mwili anavonuka. Maana haogi. Lita 2 tu inatutosha maji kweli ya kuoga, tutaoga maji lita 2 kweli? Unavyoona?
Mimi ujio wa maji hapa nina furaha kubwa kweli. Yaani na furaha isiyokwisha kwa sababu inaonekana kama ni ndoto. Kwa sababu mahangaiko tuliohangaika kutoka miaka mingi ya nyuma huko mpaka tumefikia kiwango hiki, imeonekana kwamba sisi tumeteseka kweli. Wakina mama tunawasindikiza kwenye maji. Yani tuseme kwamba ni kama ndoto hivi ilivyokuja, ni kama ndoto. Kwanza tunamshukuru mama Rais wetu Samia. Mimi namshukuru mara 20 kwa sababu hii ujio wa maji huu umekuja napo ni kama nimezeeka. Ingekuwa umewahi ningekuwa nimepata uhondo kidogo, kwa sababu sasa hivi hata hivyo bado niko, Mungu hajanichukua, napo nitapata uhondo. Mimi namshukuru, napenda hata kumpigia magoti huyo mama kwa sababu amenikumbuka katika uzee wangu kwa kunikomboa mimi nilipo hapa. Kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba kinaonekana kama hapa ni kama ndoto ndoto tu, kwa sababu haya matenki yanajengwa hapa tunaona kama hatakamilika. Lakini kwa nguvu ya Mungu na yeye mwenyewe anavyotufikiria na hivi imekuja ujio huu, naelewa kwamba hapa Mungu atatusaidia. Na mimi naomba viongozi wote walioingia hapa kuja kuangalia kazi hii, wameangalia Sangambi na hapa kuna mateso. Japokuwa maendeleo yapo, lakini mateso ni ya maji. Kwa kweli maji tunayokunywa hapa, nikikukaribisha we mgeni kunywa maji haya huwezi kunywa.
Lakini yamezoea na sisi tunakwenda kukombolewa sasa. Mungu atusaidie tu, na mama huyo sio anapata kikwazo chochote, atukumbuke miaka mingi atakapokuwa yuko tena, kama mawazo kama haya ambayo hatukuwepo nayo.
Kiujumla mimi binafsi nimefurahi sana kuleta huu mradi, yaani nimefurahi sana, utakuwa umetuokolea matatizo mengi na changamoto ambazo tunazipata tukiwa kama viongozi wa mitaa. Tumepata kesi nyingi kutokana na maji, sababu ndoa zinavunjika mara nyingine kutokana na uhaba wa maji. Mara nyingine mwanamke naambiwa hajapika, lakini akitoa sababu ya kusema maji hakuna, haeleweki. Kwa hiyo kwa kuleta mradi huu sisi tunaushukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufikiria jambo hili, na sisi sasa tukianza kutumia maji haya hapo tutajiona kama na sisi ni Watanzania. Yaani kiujumla, kwanza wananchi tu wameufurahia mradi huu toka tulipotangaziwa kwamba kuna mradi wa maji unakuja. Wananchi walifurahi sana, na ndio maana hata mabomba haya toka wameanza kuyaleta hakuna bomba lililopotea hata moja. Yamelindwa vizuri na kila mwananchi ni mlinzi kwenye vifaa hivi vya ujenzi wa maji. Kwa hiyo tuko tunaahidi kwamba tutaulinda mradi huu kwa nguvu zote kwa kushirikiana na wananchi wote. Kwa hiyo kiujumla tumejiandaa vizuri na tunaupokea kwa mikono miwili. Kwenye kijiji hiki cha Sangambi tuna zahanati ambayo toka miaka hiyo tunaitumia. Kwa sasa kuna kituo cha afya ambacho kinajengwa, lakini hakuna maji. Kwenye zahanati hakuna maji. Tuna shule za msingi pia hakuna maji. Hakuna shule yoyote ya msingi ya kijiji hiki ambayo ina maji. Na hapa jirani tuna shule hii hapa mnayoiona hapa ni shule ya msingi hapa Majengo, lakini haina maji. Kwa hiyo kwa kufika mradi huu, ninaomba sasa kwamba ukifika mradi huu basi mtufikishie kwenye hizo shule. Pia kuna makanisa, kuna huduma za jamii mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba hayo maji yasambae kwenye hizo huduma. Na pia kuna wazee wetu vikongwe, yani wanashindwa kuchota maji mpaka saa hizi hivi. Tunashukuru kwa sababu ya kifuku hiki, mvua walikuwa na kinga kinga kidogo maji, lakini kwa sasa mvua ilivyosimama mpaka wafate makorongoni. Hasa ukiangalia wengine ni wazee kabisa, ni wabibi. Kwa hiyo tunaomba pia nao waje wasaidiwe kama kutakuwa na uwezekano wa kufungiwa bomba jirani na sehemu hiyo kwa ajili ya hao wazee sasa kuchota maji.
Madhila na matarajio hayo ya Wanasangambi vinatanguliwa na fahari bora ya macho. Kabla ya kufika kijijini hapo, utalazimika kuzimudu kona nyingi za mlimani maarufu kama kona za mkoa, zinazo nakshi uoni kwa bonde zuri la Usangu. Kwani mradi wanaozungumzia Wanasangambi ukoje na hatima yake ni lini? Mhandisi Naomi Benedicto kutoka RUWASA Chunya na mkandarasi wa mradi kutoka kampuni ya Leo Start Engineering wana jambo la kuhakikisha maji bombani.
Mradi wa maji Sangambi ni moja kati ya miradi ya Uviko 19. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi ambaye ni Leo Start Engineering Limited. Mradi huu ulianza Januari 31 na tunatarajia kukamilisha Julai 31. Mradi huu ukikamilika unatarajia kuhudumia wananchi 6779 ambapo ni kijiji cha Sangambi pamoja na Majengo. Okay. Kazi zilizopangwa kutekeleza katika mradi huu ni ujenzi wa tenki lenye urefu wa reza mita 9 na ujazo wa lita 150,000 ambao ni mita cubic 150, ujenzi wa pump house, uchimbaji, ulazaji na uunganishaji wa mabomba yenye urefu wa kilomita 22.5, yes, pamoja na uvutaji wa umeme kutoka kwenye laini ya umeme kuipeleka kwenye pump house. Na kazi zilizotekelezwa mpaka sasa hivi Ni uvutaji wa umeme kutoka kwenye laini ya umeme mpaka kwenye pump house. Kazi zinazoendelea ni ujenzi wa tenki ambapo mpaka sasa hivi tumejenga mita 8, bado mita 1 kuikamilisha mita 9, alafu tuanze kujenga tenki. Pia uchimbaji wa mitaro unaendelea ambapo mpaka sasa hivi rising main imeshachimbwa ambayo ina urefu wa kilomita 4, bado distribution. Pump house, ujenzi wa pump house bado haujaanza kujengwa.
Tulianza Januari 30 na tunategemea kumaliza ndani ya wakati bila kuhitaji kuongeza muda. Na tunaishukuru sana serikali kwa nafasi hii nzuri ambayo imeendelea kutupatia wakandarasi wa ndani, na ukitaka ni fursa nzuri kujenga wakandarasi wa ndani, maana tukijenga wao wa nje wasiku wakiondoka tutakuwa uwezo ndani hamna. Na bahati nzuri ikitokea kama hivi tunapewa wa ndani, wataalamu wetu wa ndani wanaendelea kupata kazi na sisi wenyewe tunaendelea kukua. Katika mradi huu tunachimba mitaro na mitaro inachimbwa na vijana wa hapa hapa. Tumelaza nguzo tumesimika nguzo za umeme wa msongo mkubwa kwenda kwenye chanzo, na nguvu kazi imekuwa ya hapa hapa, na vijana mafundi, baadhi ya mafundi wametoka sehemu nyingine, lakini mafundi wengine wanaopatikana hapa tumewachukua hapa. Waga kwa kawaida ni gharama kutoa fundi mbali kumleta huku, lakini ukipata fundi pale pale inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo na sisi tunatumia mafundi waliopo pale kuongezea na ujuzi ambao hawana pale, tunaleta wataalamu wa kuwaelekeza. Tuseme laborers ni zaidi ya 120 ambao wameshatumika kwa sasa. Ukiacha mafundi, kama mafundi tuna mafundi 16 ambao wapo kwenye mradi, na tuna technicians wawili na tuna engineer mmoja ambaye anasimamia, na tunategemea uaminifu na kulinda mradi kwa sababu watakuwa wameshirikishwa, watakuwa ni mradi ni sehemu yao, yani ni sehemu ya jamii iliyohusika, na wao ndio wanufaika kuanzia kwenye upataji kazi mpaka huduma itakayoenda kutolewa na mradi.
Hekima na busara. Amesema zege halilali, tuamke tuchape kazi tujenge nchi. Malkia wa nguvu, Samia superwoman, mwanamke jasiri.
Uhakika wa Sangambi Chunya ni matarajio ya wanakijiji cha Itamboleo, kata ya Chimala, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya. Tenki la usambazaji maji liko hifadhi ya msitu ya Chimala.
Katika eneo hili la milima ya Chimala na kijiji cha Itamboleo kuna mradi mkubwa wa maji unajengwa hapa ulitokana na fedha za UVIKO-19. Na sasa hapa kuna shughuli moja inafanyika. Kuna shimo linachimbwa hapa. Nakutana na mwenyeji wangu, ngoja tuingie, ila kwa sababu na sisi haya mambo tunayaweza, mimi naingia kwa namna ninavyoweza ili tusaidiane shughuli za hapa ndani. Dada, habari yako? Uko mzima? Bwana, kabla ya yote naomba unishikie leo wewe, tubadilishane kazi kidogo. Nishikie mic afu mimi nikusaidie kazi, tupige kazi hapa. Naam. Upendo. Hii shughuli si mchezo. Bwana, kidogo tu. Ni ndogo hii. Kidogo mambo haya tumeacha kwa muda kidogo, kuna kuema, lakini Upendo hapa shughuli anaifanya. Hebu Upendo, tuambie bwana, nimevamia kazi yako. Hili ni nini? Unachimba shimo la nini?
La kutunzia maji.
Hili ni shimo la nini?
Nataka tunzie maji ya kupeleka kwenye tenki.
Tenki. Umeanza kuchimba mwenyewe?
Ndio.
Linahitajika urefu gani?
Futi 8.
Futi 8 mpaka hapa sasa hivi ni futi ngapi?
Hapa kama 6 au 6 kasoro.
Ya, 6 kweli zinaelekeana kwa sababu urefu wetu wengine ni kama 6 hivi. Hebu tuambie, ilikuwa kwaje ukaingia kwenye shughuli hii? Ulikuja tu kuchimba mashimo ama ilikuwaje?
Nilikuwa nachimba mtaro.
Kwa hiyo umechimba kuna mitaro tutaiona. Umechimba wewe mwenyewe ama na akina nani?
Tulikuwa wengi. Mimi nimechimba kama mita 300.
Amechimba mita 300. Shughuli ya Upendo. Upendo nani tena tukumbushe jina?
Upendo Komba.
Upendo Komba amechimba mita kama 300 na hapa ili shimo kalianza yeye mwenyewe. Ni la nini vile?
La kutunzia maji ya kupeleka kwenye tenki.
Yes, tenki unalolitazama maji yake pia yatakuwa yanatoka hapa. Kwa hiyo wana Itamboleo wajue kwamba shughuli ambayo maji yatakuwa wanatumia kuna nguvu kazi ya mwanadada Upendo Komba ameifanya hapa. Hebu tuambie tena, hii shughuli tungetegemea kwa kuta hapa wakaka wenye miili mikubwa. Kwa nini Upendo, ilikuwa kuwaje ukaingia hapa?
Ni kupambana na maisha.
Ni kupambana na maisha.
Katika utafutaji. Mama alisema kazi iendelee, ndio hivi kazi inaendelea.
Mama alisema kazi iendelee na kazi inaendelea. Ilikuwaje, uliomba kazi ama uliitwa ama ilikuwaje?
Walitoa oda kwamba kuna kazi za kuchimba mitaro. Nikaja kuomba kwamba na mimi naomba nichimbe, kusema sawa. Walivyoona nimechimba, wakasema kuna shimo pale unaweza kuchimba, nikamwambia ndio nitapambana. Nikapata kazi.
Ilikuwaje rahisi kukuamini kwamba kwa mwanadada anaweza kufanya shughuli hizi ya kazi mudu?
Walinipa majaribio ya kwenye mtaro. Kwa sababu kuchimba hata mita 50 utaendelea. Kuta nimechimba 300, sawa utaweza.
Eh bwana, hiyo ni simulizi ya Upendo lao kwa ufupi. Mimi ningetaka tu kujua. Najua unapenda sana kula chips, sio?
Hapana.
Unakula nini?
Nakula dona.
Dona na nini?
Na maharage au na maziwa.
Dona na maharage au na maziwa, vyote hivyo. Hapana shaka na maparachichi kwa mbali.
Ndio.
Parachichi tunasema ni mfalme wa matunda yote kwa sababu ana virutubisho vyote. Kwa hiyo ndo kazi mnayoipiga Upendo hapa inayompa nguvu yote hiyo. Japo tu ni kwa uzushi, tunajua haya ni mambo kwa uzushi. Wewe unaomba kwamba naomba nitumie na ya kutolea, sio?
Sijaiomba.
Hajawahi kuomba, anajitegemea mwenyewe Upendo. Upendo, hii kazi inaonekana unaifanya kwa moyo sana. Kwa nini kwa moyo kiasi hiki? Kwanza tuambie hapa Itamboleo maji huwa mnapata wapi?
Tunatumia maji ya kwenye mitaro.
Mitaro inayopita wapi?
Imetoka huko juu walikotega chanzo, imeshuka hadi kijijini, ndio hayo tunayochota.
Kwa hiyo ndio maji ambayo mnayotumia sasa hivi. Kwa hiyo ndicho kilikusukuma kuja kuchimba hivi ama ni nini?
Ndio, tumechoka, tunataka tutumie maji ya bomba. Tunamshukuru mama alipotuletea mradi hapa. Mungu ambariki sana. Tumechoka, tunataka tutue ndoo kichwani.
Wamechoka, wanataka watue ndoo kichwani. Hayo ni ya Upendo. Upendo Komba anasema amechoka wana Itamboleo, ndio maana kazi anaifanya kwa moyo, kwa nguvu zote kabisa, ili wapate maji. Jamani, maji yafike karibu bombani na mradi unaendelea, na wao wasisafiri sana ama kuchota maji kwenye mitaro, wafungulie tu mabomba, ingie kwenye ndoo ama pale ndani, maisha yaendelee. Mimi nikushukuru sana Upendo na kutakia kazi njema. Ndio tunasemaje, kazi ifanyeje?
Kazi iendelee.
Hey, tuko site, kazi iendelee na Upendo. Hebu tupige na chepe za mwisho, nishikie tena hapa.
Mhandisi Samuel Heche ni meneja wa maji RUWASA katika wilaya ya Mbarali, anasema ya kina juu ya mradi wa maji wa Itamboleo.
Hapa tuko kwenye mradi wa Itamboleo ambao ni mradi ambao unafadhiliwa kwa fedha za UVIKO-19 ambao thamani yake ni milioni 520. Mradi huu kwa ujumla matarajio yake ni kuhudumia wananchi 22,000 ambao ni vijiji vinne. Hadi kukamilika kwake, mradi huu umepangwa kukamilika mwezi wa 7 tarehe 10, huu umeshakamilika. Na ukishakamilika utahudumia vijiji nilivyovitaja hapo ambao ni wananchi 22,000. Na mpaka sasa hivi mradi huu uko 25%. Na kazi zilizopangwa kutekelezwa kwenye mradi huu kwa ujumla wake ni ujenzi wa banio ambao tayari ushaanza huko ngazi ya msingi, kuna ujenzi wa tanki ambao tunaliona hapo, pia kuna utandazaji wa bomba kilomita 15.9 ambao kazi hiyo inaendelea, ambapo pia kuna kazi za ujenzi wa vituo vya umma vituo 8, lakini pamoja na vituo hivyo kutakuwepo na fursa ya kuunganisha wananchi majumbani ili kuweza kuwatua ndoo kichwani. Kwa ujumla wake mradi huu Umejikita kwenye kuhudumia wananchi pamoja na taasisi zote zinazopatikana kwenye maeneo haya. Kwa shule na vituo vya afya pamoja na zahanati vyote ambavyo vipo maeneo haya kwenye kata hii ya Itamboleo itapata huduma ya maji kupitia mradi huu. Na kwa kuwatoa shaka, mradi huu utatekelezwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ndio hii tunaitekeleza ambayo utakava kijiji kimoja cha Itamboleo, lakini awamu zitakazofuata ndio zitakamilishwa kwenye vijiji vitatu vinavyobaki ambao kitakuwa ni Kapunga, Mbalino na Matebete. Yaani nipende kuwatoa wananchi wasiwasi kwa sababu mradi huu mpaka tumeanza kuutekeleza, tumeanza mwezi wa pili kuutekeleza, na ukiangalia kama unavyoona shughuli zilizofanyika mpaka sasa hivi ndani ya mwezi mmoja na nusu ni shughuli kubwa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba kufikia mwezi wa saba watakuwa wanapata maji.
Fedha za mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO-19 katika sekta ya maji mkoani Mbeya ndivyo zinavyotekelezwa. Mwisho wa TUNATEKELEZA Mbeya. Usikose kipindi kijacho ushuhudie ndoo inavyotoka kichwani kuelekea vidole bombani. Tukutane site.
Kiongozi wetu yuko hodari imara, rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango, kanyaga twende. Suluhu mpango, kanyaga twende. Suluhu mpango, kanyaga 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 twende kanyaga. Tanzania isonge mbele,